Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba. Somo letu la leo linasema kilio chako kitasikika. Kilio chako kitasikika. Hilo ni somo ambalo Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba atalifundisha siku hii ya leo. Hii huduma ni huduma ya kiroho, lakini huduma hii siyo ya kidini, lakini inaitwa Ujue Ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni miliki ambayo inajitawala, ina vitu vyote katika umiliki. Kwa hiyo huduma hii ni huduma ambayo mtume na nabii kiongozi amepewa njia mpya. Njia mpya, Utatu Mtakatifu. Njia mpya maana yake Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, ya kwamba yeyote anayetembea katika Utatu Mtakatifu hakika atakutana na Mungu uso kwa uso. Atakutana na Mungu uso kwa uso. Kwa nini? Anatembea pale Mungu alipo au anaishi pale ambapo Baba alipo. Swali nataka nikuulize, kama wewe unaishi katika nyumba ya Baba, utakutana na Baba au utakutana naye? Kwa sababu uko ndani ya familia ya Baba, utakutana na Baba. Kama unaishi kwenye nje ya familia ya Baba, ndio huwezi kukutana na Baba kwa sababu Baba hakai hapo ulipo. Lakini kama unaishi kwenye familia ya Baba au katika falme ya Baba, basi Baba utamuona kwa sababu Baba anaishi ndani ya nyumba hiyo. Hii huduma ni huduma ya kiroho ambayo mtume na nabii kiongozi haya masomo ambayo anayafundisha, si kwamba anayafundisha kwamba yeye anaandaa masomo, hapana. Ni masomo ambayo yanakuja moja kwa moja, mtume na nabii kiongozi akiyafundisha kama unavyosikia, yanakuja kama hivyo unavyosikia. Yeye mtume na nabii kiongozi, yeye huwa anaandaa tu muda, saa fulani nitaenda kwenye kufundisha somo, lakini anakuwa hana somo, anaenda anafika, anakaa, akishakaa basi masomo haya yanaanza kuja. Leo somo letu linasema kilio chako kitasikika. Kilio ni kitu gani na kusikika ni kitu gani? Kilio ni hitaji. Kilio ni hitaji kwamba kuna kitu unataka ambacho kimekosa mtu wa kuweza kukusaidia au mtu wa kuweza kukupa. Sasa unalia, kulia kule ina maana kila mtu atakayesikia, aliye na uwezo atakuja kwako, asiye na uwezo atakuja kwako, kutaka kuja kukuuliza ya kwamba unalilia nini. Kwa hiyo kulia kumbe kunaweza kukaita watu, na watu kuna kuwaita, kuna wale ambao wanakuja wana majibu yako na kuna wale watakaokuja hawana majibu yako. Kwa hiyo kilio hakichagui yule anayekuja kwako kwamba anakuja kuna kitu anacho ambacho anakuletea. Huenda anakuja kusikia kwamba sauti hii inatokea wapi, alafu baada ya kujua aondoke. Huenda anakuja kwamba kilio hicho nilichokisikia nataka niende nikamsaidia huyo mtu, akaja kwa ajili ya kukusaidia ili upate kuwa umetokana na tatizo hilo. Kwa hiyo maana ya kilio ni kwamba unakuwa kuna kitu unahitaji lakini haujakipata. Kwa hiyo inaitwa ni kilio. Sasa pale unapolia ina maana unataka watu wasikie, usikike. Sasa unapolia watu wanakuja. Sasa watu wanapokuja, umesikia kama nilivyosema kwamba kuna anayekuja anajibu lako, au kuna anayekuja kwa ajili ya kukusaidia kitu hicho unachohitaji, na kuna anayekuja kusikia tu kwamba hivi huyu mtu kumbe alikuwa analia, hii sauti inalia kutoka wapi, au tunaisikia kutoka wapi? Kwa hiyo maana ya kilio chako ndio hiyo. Kwa hiyo kusikika maana yake ni kwamba watu watasikia. Watu watasikia nini ukisemacho, sauti unayotoa inalia kiasi gani, ina majonzi kiasi gani, inahitaji kiasi gani, ndio maana kitasikika. Kwa hiyo kishasikika, kuna watu watakuja. Kama kusikika, ina maana yawezekana umesema katika sauti ndogo au sauti kubwa, basi ukilia katika sauti kubwa watakaosikia ni wengi na watakuja wengi, lakini ukilia katika sauti ndogo watakaosikia ni wachache na watakuja wachache. Kwa hiyo kusikika kilio chako, umeshajua maana ya kusikika. Kwa hiyo hiki kilio ninachozungumza ni kwamba huenda katika maombi yako, huenda katika kazi yako, huenda katika kipato chako, huenda katika umiliki wako, huenda katika familia yako, kuna kitu unahitaji kwa Mungu, kwa sababu huduma hii ni ujue ufalme wa Mungu. Sasa huenda labda umelia sana, huenda umetafuta sana kwa Mungu, umeuliza mara kwa mara, huenda umeuliza mwaka umeisha, huenda umeuliza miezi imeisha, huenda umeuliza hata siku zimepita, lakini hujapata jibu. Sasa umeamua kulia ili sasa anayekusikia akusikie. Maana kilio hakiji kwamba unaomba halafu unalia, hapana.
Yawezekana umeshaomba sana, yawezekana umeshasema shida yako hiyo sana kwa Mungu. Huduma hii ni ya kiroho ya Mtume Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba, njia mpya ambayo ni ya kiroho ya Mungu. Ndio maana nasema namna hiyo. Sasa umesema kwa Mungu, umeomba, hata kama labda watu walikuelekeza kwamba nenda katika kanisa lile, ukaenda katika kanisa lile labda utapata majibu. Ukaenda katika kanisa lile ukitegemea kwamba utapata majibu, bado hukupata majibu. Ukaenda tena kanisa lingine, ukaenda labda utapata majibu. Ukatoka hapo, ukatoka hata ukaenda kutafuta upande mwingine ili utafute majibu. Ukaenda hata kwa mganga wa kienyeji, ukasema huenda kwa sababu kwa Mungu sikupata, wacha niende kwa mganga wa kienyeji. Ukaenda kwa mganga wa kienyeji, bado hukupata jibu. Ukajiuliza, sasa mimi nimekuja duniani hapa kufanya nini? Huenda labda ulianza kwa uganga wa kienyeji, ukaona hawana uwezo, ukarudi kwa Mungu. Bado kwa Mungu bado unaona wale watu unaokutana nao bado hawana uwezo. Sasa ni nani aliye na uwezo? Sasa unalia. Ni nani aliye na uwezo? Sasa unalia. Unisikilize vizuri. Huenda ulikuwa una tatizo au una tatizo, unazunguka nalo, unaambiwa nenda sehemu fulani. Labda ulianzia kwa waganga wa kienyeji ambao tunasema kwa giza, watu ambao wanatumia majini au nguvu ya nani, au watu wanatumia mashetani. Maana nikisema majini, kuna wengine wanaelewa tofauti, kwa sababu katika huduma hii, huduma hii si ya kidini. Wengine wanasema majini mazuri yapo na majini mabaya yapo. Ni ukweli, ila tafsiri ndio tu tunatofautiana. Tafsiri ndio tu tunatofautiana. Kwa hiyo sipo hapa kwa ajili ya kukufundisha majini wazuri na majini mabaya, lakini mimi nipo katika kilio chako kimesikika. Nisikie vizuri. Sasa ni kwamba unaweza kuwa katika kuzunguka kwako umetafuta njia zote, lakini umeona sasa hakuna njia. Umeenda upande wa Mungu hakuna jibu, umeenda upande wa giza hakuna jibu. Sasa umebaki katikati hapo, sasa unalia. Sasa umelia kilio kile, huenda umelia mwaka mzima, huenda umelia mwezi mmoja, au umelia miaka mitatu, au umelia miaka minne au mitano. Sasa umelia kitu hicho unachohitaji. Huenda unalilia mtoto hujawahi kupata, huenda unalilia nyumba yako imeharibika, kilio hicho bado jibu. Huenda unalia labda upate kipato, pesa zimekukosa, unalia chakula, umelia kwa Mungu bado jibu hujapata. Umezunguka lakini umepata. Sasa katika kutafuta kwako unatafuta labda mtoto, unatafuta labda pesa, au unatafuta kazi. Huenda labda unatafuta kuolewa, huenda unatafuta mume, huenda unatafuta mke, huenda unatafuta ujenge nyumba, huenda unatafuta hata usafiri ununue gari ili upate kupunguza safari zako zile ambazo unazunguka kila siku kwenye madaradara, labda umechoka. Umesafiri kwa mabasi umechoka. Huenda kazi unayofanya hailingani na kazi ile ambayo unafanya. Jinsi inawezekana kwamba una kazi unayofanya, labda kipato kile unacholipwa hakilingani na kazi unayofanya. Huenda kazi unayofanya ni kubwa kuliko kipato chako. Huenda matumizi yako makubwa, lakini kipato chako kidogo, na watu nao wanaohitaji. Huenda umebeba huduma kubwa, lakini huduma ile haina chochote. Huenda ina mahitaji. Huenda kuna jengo unahitaji ujenge. Huenda wewe labda ni wahudumu, unataka kujenga labda nyumba ya ibada, unataka kujenga labda nyumba yako ya kuishi, unataka kujenga labda ujenge nyumba wewe ukae. Sasa nisikie, unalia sasa. Kilio hiki umelia kwa siku nyingi. Huenda kuna kazi unataka, umetafuta kazi lakini bado hukuweza kufanikiwa. Huenda unalia kwa sababu ya kwamba unataka elimu, umetaka chuo kabisa, umepewa kabisa kwamba hii chuo unaweza kwenda, lakini pesa za kwenda katika chuo kile hauna. Lakini umepewa nafasi, lakini unaendaje? Pesa za kuingia pale hauna. Lakini umelia, lakini jibu hakuna. Labda umepita mwaka mmoja, kwa hao ambao wanaenda kwenye vyuo vikuu hivi, unaweza ukaahirisha mwaka wa kwanza, ukaenda ukasema kwamba nitaenda mwaka unaokuja. Sasa umeahirisha, labda imefika miaka mitatu, siku zinaenda, hakuna jibu. Sasa umepiga kelele, unalia sasa, ili atakayesikia aje aseme jambo kwako. Maana akifika atakuuliza kuna nini. Atakapokuuliza kuna nini, utamweleza jambo. Huenda umejaribu kutembea mwenyewe kimya kimya, hawasemi, watu hawawezi kukuuliza kitu, au umejaribu kuwaambia lakini hawakujibu. Sasa unalia ili wasikie. Wakishasikia watakuuliza unalia nini. Ndio maana nikasema kwamba huenda kuna mtu anakuja anajibu lako katika wale wanaokusikia unalia. Kuna mtu anasikia anakuja anajibu lako. Kuna mwingine anakuja kusikia kilio hicho ni cha nini, huyo mtu analia yuko wapi, huyo ni nani anayelia? Anakuja hivyo, lakini jibu hana.
Lakini kuna mwingine anajibu. Kwa hiyo katika kulia kule kuna aliye na jibu na kuna asiye na jibu, lakini wote watakuja, wote pamoja mtakutana nao. Sasa wale mtakaokutana nao, aliye na jibu atasema kitu na asiyekuwa na jibu atasema kitu kwa shida yako ile. Kwa hiyo kilio hiki kina ujumbe, kilio hiki kina ujumbe. Kwa nani kinalia? Huenda unalia sehemu ambapo hakuna sehemu ambayo inajibu. Huenda unalia sehemu ambapo hakuna atakaye kunyamazisha. Maana si kwamba kilio chako kimesikika, kwamba labda utakapokuwa unalia, huenda wale watakaokuja hawana jibu, huenda wale watakaokuja hawana jibu. Kilio chako bado kitaendelea kuwepo, kwa sababu bado unaungua, labda umeanguka kwenye moto, huenda labda umejikata, huenda labda umevunjika, unataka mtu wa kukupeleka hospitali, hayupo. Sasa unalia. Sasa kwa sababu unalia, kama hakuna mtu ambaye amepatikana wa kukubeba kukupeleka hospitali, utazidi kulia kwa sababu bado msaada hujapata. Kilio chako kitaendelea. Sasa yawezekana kilio hiki unapolia hakuna jibu au hakuna mtu ambaye ametokea kukusaidia. Sasa ukisikia kilio hiki kimesikika, ina maana ujumbe wa kwamba Mungu sasa amesikia kilio chako. Sasa jibu lako kwa hao ambao wanakuja wanajibu lako, kilio chako kimesikika. Maana yake hao watakaokuja kwako kusikia kilio hicho walichokisikia, wanakuja wanajibu lako, sio wale ambao hawana. Kama wangekuwa hawana bado kilio ungeendelea kulia, lakini hawa ambao wanakuja sasa wanakuja wanajibu. Hawa wanaokuja wanajibu, jibu hili watakupa, na jibu hili watakapokupa litakusaidia na litakujenga. Ndio maana Mtume na Nabii Kiongozi amesema masomo haya hafundishi kwa ajili anafundisha watu, anafundisha mtu. Na haya maswali ukisikia anakuuliza, hakuulizi kwamba ujibu, hapana, anakuuliza swali ujijibu wewe mwenyewe. Yaani swali hilo unasikia anakuuliza Mtume na Nabii, kama unavyomsikia akifundisha, basi swali hili ujiulize wewe ndani ya moyo wako, ujijibu wewe mwenyewe, upate jibu, upate kujua kwamba je, hili jibu au jibu hili nalo jibu ni sahihi ndani yako. Ukikuta ni sio sahihi, basi wewe utatafuta jibu lililo sahihi, lakini kama ukikuta ni sahihi, basi litakuwa limekujenga, kwa sababu maisha haya ni yako, sio ya Mtume na Nabii Kiongozi. Mtume na Nabii Kiongozi yeye ametumwa akupe ujumbe huu uusikie, na ukishausikia sasa kuna jibu liko limepatikana, kilio chako kimesikika. Swali kwako, na kama hawa watu ambao wamekuja kwako wameshafika na wanajibu, je, watakupa jibu lako au watanyamaza nalo? Huenda kuna mtu ametumwa kuja kwako. Sasa badala ya huyo mtu aliyetumwa kuja kwako, badala ya kukupa jibu lako au hicho kitu ambacho unakihitaji akupatie, amenyamaza nacho. Je, utajuaje ni nani aliyepewa kitu chako lakini amenyamaza nacho? Anayetakiwa kujua si wewe, ni yule aliyemtuma huyo. Nenda pale ambapo umesikia kuna kilio. Si kazi yako kujua kwamba huyu analia, sasa jibu nampelekea. Yule aliyekusababisha ukaenda eneo lile ndiye anayejua nini aseme kwa huyu ambaye amenyamaza na jibu lako, ambaye amenyamaza na yale ambayo ametumwa kwako aweze kusema. Huenda umetumwa jambo kumwambia mtu ukanyamaza nalo. Huenda ulitumwa jambo kumwambia mtu ukanyamaza na jambo hilo. Jambo hilo ndiyo jibu lake katika maisha yake. Jambo hilo ndiyo maisha katika familia yake. Jambo hilo ndiyo maisha katika kazi yake. Jambo hilo ndiyo mibaraka ya Mungu katika kazi yake. Ukanyamaza nalo, ukafikiri kwamba hata nikinyamaza hakuna chochote, si ataambiwa na mwingine. Swali, kwa nini ukaambiwa wewe uache kusema usubiri aambiwe mwingine? Wajuaje labda kunyamaza kwako kunaweza kukamtoa katika yale ambayo Mungu aliyapanga yaweze kutukia kwake? Kwa hiyo utambue kwamba kama umepewa jibu, jibu lile lazima lifike kwa yule anayelia, kwa sababu kilio kile kinasubiri jibu, na ndio maana huyo mtu amelia ukasikia, na ndio maana wewe ukapewa ujumbe uupeleke. Ukipewa ujumbe wa mtu peleka, wala usije ukanyamaza nao, na usije ukasema ujumbe huu na uona mzito. Kama wewe kweli unamtegemea Mungu, kama wewe kweli unamjua Mungu alisema na iwe nuru na ikawa nuru, kama kweli unajua Mungu ni wa Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho, unamwabudu katika kweli na haki, liwe zito utalipeleka kama lilivyo, liwe jepesi utalipeleka kama lilivyo, kwa sababu ukilifanya liwe jepesi huenda hukumsaidia. Ukilifanya liwe vile ambavyo ulivyotumwa, ndiyo msaada wake uko hapo.
Kwa sababu thamani ya mtu hakuna anayejua isipokuwa Mungu peke yake. Thamani ya mtu anayejua ni Mungu peke yake, si mtu. Hata baba aliyekuzaa wewe mtu, maana umezaliwa na mwanamke, hajui thamani yako. Baba yule aliyekuzaa, baba mama wakashirikiana. Maana hapa ninazungumza kwa kuzaliwa wewe mtu, nayezungumza na wewe. Huyu baba ninayemtumikia sio yule ambaye baba na mama, ni yule baba aliyeumba mbingu na nchi, yule aliyesema na mtume nani, akasema nitume hapa. Huyo ndiye ambaye mimi namtumikia. Lakini huyu baba wa kuzaa, huyu simtumikii, ila nakupa mfano. Kwa hiyo uyapate kuyasikia haya. Kama haya uliopewa uyapeleke, ukashindwa kuyafikisha, je, unatarajia kwamba nini kitatokea? Huenda ukapigwa kile kilichokuwa cha yule uliopewa swali au jibu, ukalipeleka kwake, ukashindwa kupeleka, likageuka kutoka kwake likaja kwako, ukalibeba wewe badala ya kuwa kwake. Wewe umepewa ujumbe, peleka, ukaacha kuupeleka, basi ukabeba ile laana kutoka kule ukaileta kwako. Je, wajua hayo yapo? Je, wajua hayo yapo? Ya kwamba umetumwa ujumbe uufikishe, ukaona ujumbe ule mzito, ukaogopa kusema, ukasema nitalikwepa, ataambiwa mwingine, mimi nikisema huyu bwana atanielewa vibaya. Swali, akibe shida ile ambayo alionayo, ile ambayo umeambiwa ukamwambia ukanyamaza, inapohamishwa kuja kwako inakuwa nyepesi au inakuwa ataambiwa mwingine? Naye yule atakayekuwa ameambiwa wakati imehamia kwako, naye atasema atamwambia mwingine. Unatarajia itakuwa nini? Kilio chako kitakuwa hakijapewa majibu wala hakijasikika kwa yule atakayekuja mwenye jibu. Kumbuka kilio hiki ni cha yule ambaye kimesikika, kwa hiyo amepewa jibu na amekuja hana majibu. Je, utakapopewa majibu yale utayapokeaje? Majibu yale utakapopewa utayapokeaje? Utayakubali kwamba yataweza kubeba kilio au utakataa? Na kama utakataa, una jibu lingine? Na kama hauna jibu lingine, ndio maana ulilia. Kama una jibu lingine, kwa nini ulilia? Hayo maswali si ujibu Mtume na Nabii Kiongozi, ni kwamba chochote ambacho kina kilio hakina jibu kwa huyo anayelia. Chochote kilicho na kilio, huyu anayelia hana jibu lingine, ndio maana amelia. Kwa nini hana jibu? Ametafuta jibu, huenda amezunguka kwa siku nyingi, huenda ametafuta kwa muda, ameshindwa kupata jibu, ndio maana analia ili apate msaada. Msaada huo unatoka kwa nani? Kwa aliyesikia. Yule aliyesikia ana jibu lako. Yule aliyesikia ana jibu lako. Sasa analeta jibu lile kwako. Swali, utapokea jibu au hutalipokea? Utakubaliana na hayo aliyokuambia au utauliza maswali kwamba hili labda si jibu? Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba anayejua jinsi ambavyo kuna uzito, anayejua kwamba jibu hili lina majibu yake ni wewe uliyebeba kilio. Wewe uliyebeba kilio ndiye unayejua hili jibu nililopewa linatosha katika kilio changu. Hili jibu nililopewa ndilo sahihi katika kilio changu. Kwa hiyo hapa haulizwi mtu mwingine, ni wewe ambaye umelia ndiye unathamanisha kile ambacho umepewa, kwa sababu shida unakuwa wewe ndiye unaijua na wewe ndiye unaelia. Sasa somo hili lina maana ya kwamba upate kujua kwamba yote ambayo ni ya mwanadamu majibu yake yako kwa Mungu peke yake. Yote yaliyo ya mwanadamu majibu yake yako kwa Mungu peke yake, hayako katika mtu wala hayapo katika sehemu nyingine yeyote. Mungu ndiye anayabeba yaliyo mahitaji ya mwanadamu, hata kama kuna pita, hata kama kuna tokea, hata kama kuna kuja. Mungu ndiye anayejua majibu ya huyo mtu ambaye yupo katika dunia hii. Kwa nini nalikuumba? Kwa nini nalikujua? Kwa nini nakujua? Kwa nini uendako nakujua mimi? Kwa hiyo majibu yako kwa Mungu. Kilio chako unalia wapi? Kuna vilio vina majibu na kuna vilio havina majibu. Je, kilio ambacho unalia sasa hivi Maana nazungumzia kilio ambacho kimeshasikika, lakini kuna kilio kile ambacho hakijasikika, nacho ni lazima nikizungumze, kwa sababu huenda huyo mtu analia sasa, na kama bado analia hajapata jibu na hakuna mtu ameenda na jibu kwake. Je, akisikia ujumbe huu ambao mtume na nabii kiongozi anasema kwamba kilio kimesikika, na yeye atabaki na swali, mbona cha kwangu hakijasikika? Mbona mtume na nabii kiongozi amesema kilio kimesikika? Amefundisha hivyo, kweli kilio cha huyu mtu kimesikika? Sawa, ametoa majibu yake. Je, hiki ambacho mimi sijajibiwa, mimi nafanyaje? Kwa sababu mtume na nabii kiongozi hafundishi katika njia moja, anafundisha kwa njia ya kushoto na kulia. Kushoto maana yake nini? Ile ambayo haijatimia. Ya kulia namna gani? Ile iliyotimia. Kwa nini kulia ya kutimia? Ndio iliyo ya Baba, ndiyo iliyo ya Baba yangu aliyesema na iwe nuru na ikawa nuru. Ni mtume nani? Akasema ni mtume, nitume mimi. Yesu akasema. Kwa hiyo nisikie, yule ambaye analia kilio bado hajapata majibu, ina maana kilio chake huenda hakijasikika kwa watu wale ambao analia wanaopita kusikia, au huenda labda sauti ndogo, au huenda analia kwa watu ambao wala hawamsikii. Maana kulia hakuna maana kwamba watakusikia wapite, hapana. Yeyote anayelisikia kilio lazima atakimbia kwenda kuona. Kwa nini akasikia kuna nini, hata kama hasaidii. Ndio maana nikasema kwamba unaweza ukalia kilio, lakini katika kulia kwako wale wanaokuja, kuna wengine wana jibu lako na kuna wengine hawana jibu. Sasa sikia haya kwa makini. Sasa kama unalia na kilio hiki unasema kwamba bado hakijapata jibu, huenda unalia sehemu ambapo hakuna anayeweza kukusaidia au hawakusikii. Hakuna wa kuweza kukusaidia au hawakusikii. Wapi ulipo? Swali linarudi kwako, wapi ulipo? Kama kuna kilio unalia lakini hakina jibu, kama kuna kilio unacholia, huenda kilio hicho unachokilia hakuna mtu amesikia. Labda ongeza sauti, labda sauti yako iko chini, ongeza sauti ili watu wakusikie, kwa sababu wakisikia kuna ujumbe. Sasa mimi ninaposema ongeza sauti, sina maana ya kwamba uongeze sauti watu wakusikie, kwa sababu huduma hii ni ya kiroho ya mtume na nabii kiongozi, njia mpya ya Utatu Mtakatifu wa yule Baba aliyesema na iwe nuru, na ikawa nuru, na Mungu anapatikana katika Utatu Mtakatifu. Kama Yesu alisema mtaomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho, Yesu akasema na ufalme wa mbinguni utukuzwe. Kwa hiyo ina maana anajua kiti cha enzi kimebeba mamlaka gani. Nataka nikuambie jambo, kile ambacho unakililia, kama unaona jibu halipatikani, kuna kitu kimeficha ujumbe wako. Kuna kitu kimeficha ujumbe wako. Na kama kuna kitu kimeficha ujumbe wako, rudi kwa Mungu kamuulize, ni nini kimeficha ujumbe wangu? Kama wewe ni nabii, Mungu atasema nao kwa sauti. Kama wewe ni nabii, Mungu atasema nao katika ndoto. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu atasema nawe katika ndoto. Inategemea Mungu atasema nawe au anasema nawe katika njia gani. Kama unamuomba Mungu halafu jibu haupati, huenda kuna mtu amepewa jibu amenyamaza nalo. Na Mungu anapompa mtu jibu halafu yule mtu akanyamaza nalo, Mungu hamtumi mwingine, bado atamtafuta yule mtu. Mbona kilio hiki bado nakisikia? Na wewe nilikupa jibu upeleke kwa huyu mtu, kwa nini ulinyamaza? Kama vile ulivyoona Yona ametumwa kwenda Tarshishi, ametumwa kwenda Ninawi, akakimbia kwenda Tarshishi, bado anatafutwa kwenye merikebu aende Ninawi, kwa sababu yeye ndiye ana ujumbe wa wana Ninawi, sio wa Tarshishi. Kama angetumwa kwenda Tarshishi angeenda Tarshishi, lakini ametumwa kwenda Ninawi, yeye anakwepa kwenda Tarshishi. Ujumbe alionao sio wa Tarshishi, ana ujumbe wa Ninawi. Rudisha ujumbe huo uliouficha, rudisha ujumbe ulioficha. Aliyekupa anataka ujumbe wake. Kama umeshindwa kuupeleka sehemu ambapo alikutuma, mrudishie ujumbe, usinyamaze nao. Huu ujumbe utatengeneza nyumba ndani yako, na ujumbe huu ukitengeneza nyumba ndani yako, laana itaambatana kwenye kizazi chako. Wewe ni mtu usikie. Haya ni mafundisho ya mtume na nabii kiongozi, si kwamba anafundisha kwa kuandaa, ni Mungu anamtuma aseme nawe usikie kama unavyosikia. Ndivyo Mungu anatenda kazi kwa mtume na nabii kiongozi.
Kwa hiyo kama ujumbe wako au kama kilio chako hakijapata jibu, tambua kuna mtu amezuia au anajibu alipewa akanyamaza nalo. Na kama amenyamaza nalo, rudi kwa yule ambaye aliyetoa jibu hilo, lia tena, atasikia. Akisikia atakumbuka kwamba kuna mtu alimpa jibu, halafu bado hajatoa, atakwambia namna ambavyo utakavyochukua jibu lako, kwa sababu Mungu ninayemtumikia mimi, mtume na nabii kiongozi, ni Mungu yule aliye hai, Mungu aliyesema na iwe nuru na ikawa nuru. Huyu ninayemtumikia ni yule ambaye anahukumu. Yule ninayemtumikia ndiye yule anayetoa uhai. Huyu ninayemtumikia ndiye anapunguza miaka ya mwanadamu kuwa michache au kuwa mingi. Huyu ninayemtumikia ndiye nuru inaangaza kwake. Huyu ninayemtumikia ndio alisema mianga hii iliyo mikubwa, yaani jua litaangaza mchana na mwezi utaangaza usiku ukisaidiana na nyota. Yajue haya, na yeye ndiye aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Kwa hiyo mtume na nabii kiongozi anafundisha somo linaloitwa kilio chako kimesikika. Sasa kilio hiki kilichosikika, jibu ambalo unapewa, basi tembea nalo, kwa sababu hapo ulipo ndipo palipo na majibu. Kilio chochote utakacholia kina majibu. Simama hapo katika haki, simama hapo katika kweli, yatende hayo uliyoyasikia katika kweli, kwa kuwa hapo ulipo kilio kinasikika. Usije ukakaa sehemu ambapo kilio hakisikiki. Yawezekana uko sehemu ambapo majibu hakuna. Yawezekana uko sehemu ambapo haujitambui. Yawezekana uko sehemu ambapo wewe ni kipofu. Sisemi kipofu kwamba hauoni macho. Yawezekana katika roho hauoni, lakini katika macho ya damu na nyama unaona. Yasikie, kwa sababu haya yote yatatendeka kwako, maana kutembea kwako kunategemea nuru, na nuru yako inatakiwa iangaze ndani yako na iangaze nje ya mwili wako. Macho yako yaone yaliyo katika damu na nyama, na macho yako yaliyo ndani ya roho yaweze kuangaza, kwa sababu macho haya mawili yanapokuwa yanafanya kazi, basi uzima wako umesimama mbele ya haki na kweli. Kama kuna moja imekufa, basi tambua nuru imeshakufa kwako, japokuwa unaona, lakini mbele hauna. Hujawahi kusikia mtu anaamka anaenda kutafuta kazi, lakini haoni kazi wala hapati kazi? Swali, kama alijua ataenda atafute kazi hatapata, kwa nini akaondoka kwenda nyumbani, akatoka nyumbani kwenda kutafuta kazi? Angebaki nyumbani kwa sababu jibu analo kwamba kazi nikienda kutafuta sintapata. Sasa kwa nini anaenda kutafuta? Ana matumaini. Kwa hiyo pale ambapo palipo na matumaini yako, simama hapo, kwa sababu Mungu anasema kwamba aliye na pato hutumia pato pale linapotokea, na pale linapotoka ndipo palipo na kipato, kwa sababu kama hakuna kipato hapata kuwa na kipato, wala hakuna atakayepata kipato kwenye eneo hilo, kwa sababu kipato hakipo. Mungu anamiliki na Mungu anatawala. Mungu amebeba yote ya mwanadamu, yote ya mtu, amebeba yote ya mtu. Kama wewe ni mwanamke, amebeba yote yako mtu. Kama wewe ni mwanaume, amebeba yote yako mtu. Kama wewe ni kijana, amebeba yote yako mtu. Mtoto vivyo hivyo. Tembea kwa hayo, jua kwamba viungo vyote ulivyopewa ni vya yeye, ni vyake yule Mungu aliyesema na iwe nuru na ikawa nuru. Kwa hiyo kilio chako kama majibu yake umeyapata na kimesikika, basi yatumie hayo majibu, kwa sababu hautakaa ukalia tena, kwa sababu kama ulilia kuna sehemu ulipotea, na kama kuna sehemu ulipotea, basi angalia usije ukapotea siku nyingine, kwa sababu aliyekuwa amesikia kilio chako atakuonyesha njia ya kupita ambayo hutakaa tena ukaanguka, kwa sababu umesikika na jibu lako umepewa. Na kama umepewa jibu, basi usije ukaanguka tena siku nyingine. Muombe huyo aliyekupa jibu, tembea naye, simama naye, ili ukayaone yaliyo mbele yako, yaliyo ya nuru, kwa sababu anajua hatima yako ya kesho. Wala usije ukaogopa kwamba kuna mwanadamu anajua au kuna mtu anajua hatima yako ya kesho. Anayejua hatima yako ni ya Mungu tu peke yake. Mungu tu ndiye anajua. Hakuna anayejua hatima ya mtu. Hatima ya mtu ni Mungu peke yake. Lakini unaweza ukasikia watu wanasema kwamba mtu fulani ana hatima. Yawezekana anayo kweli, kwa sababu kila mtu Mungu amempa karama. Na ninaposema Mungu, yawezekana Mungu yuko katika mtu fulani, lakini wewe hujui. Yawezekana Mungu yuko katika mtu fulani, wewe hujui. Unasema tu Mungu yuko, unaangalia jua. Nataka nikwambie, je, toka umeangalia huko mbinguni, umeshawahi kumuona Mungu mbinguni hapo? Hujawahi kumuona. Lakini nasikia wanataja Mungu, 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 Mungu.
Mpe Mungu kitu chake, mpe Mungu sadaka, mjengee Mungu nyumba ya ibada, watu tukusanyike. Je, wanamjengea nani huyu ambaye haonekani? Basi tambua Mungu yuko ndani yako, na kama Mungu yuko ndani yako, je, unamtendea yale anayoyataka? Mungu yuko ndani yako, unamtendea yale anayoyataka, kwa sababu Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano. Ina maana wewe ni mfano wa Mungu. Sasa kama ni mfano wa Mungu, je, unatenda yale ambayo Mungu anayataka? Haki iko ndani yako? Kweli iko ndani yako? Katika fikira zako au katika mawazo yako au katika kazi zako au katika kizazi chako au katika nguvu zako, katika macho, hata katika kusikia au katika kinywa au katika kutembea au katika kushika, haki ipo, kweli ipo. Hilo ndio fundisho letu la Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Nyaikoba. Huduma hii ni ya kiroho, sio ya kidini. Ila utasikia yanafanana kama ya dini fulani, ni kwamba ni kweli ni ya, unaweza ukayafananisha kama ya imani fulani, lakini sio ya dini, kwa sababu huyu hakutumwa katika dini, ametumwa katika kuponya na kulani. Kulani kwa namna gani? Usipokubali kuyafata yale ambayo Mungu amemtuma kwako kusema, utapata adhabu, utapata adhabu. Adhabu yaweza kuwa kuanzia sasa, adhabu inaweza kuwa kesho, adhabu inaweza ikakaa katika kizazi chako. Lakini mtume na nabii kiongozi akisema kitu kwako umekataa kusikia, kinaanzia pale aliposema umekataa kusikia, si kesho tena, kinaanzia pale ulipoacha kusikia, kwa sababu hii ni njia mpya, ni njia ambayo itakufikisha kwa Mungu. Yule alisema na iwe nuru, na ikawa nuru, na ndiye anayefundisha sasa. Huduma hii inapatikana katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, Matembele ya Pili. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. Kwa nini nasema kwa jina la Yesu? Ndiko niliko. Yesu alikuja na neno, hakuja na dini. Barikiwa sana. Amina.